Wafuasi wa muungano wa Azimio wamefanya maandamano kulalamikia hali ngumu ya maisha katika kaunti za Kisumu, Migori na Busia. Wafuasi hao wamewataka maafisa wa usalama kutoingilia haki yao ya kidemokrasia ya kuandamana siku ya Jumatatu. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Maandamano kwa mara ya tatu yalisheheni mjini Kisumu, huku waandamanaji wakitatiza shughuli katikati mwa mji huo.
Tunasema hata watoto hatuwezi peleka shuleni, tunasema hata chakula tuwezi weka kwa meza, tunasema uchaguzi haitafanyika Kenya kama haya mambo yote ya uchaguzi hayajatengenezwa.
Wafuasi hao wa Azimio wakitangaza kuwa ni maandamano ya mwisho ili kujiandaa kusafiri kuelekea jijini Nairobi kwa maandamano ya Jumatatu.
But we will stand with Baba. Even if they threaten us, they arrest us, we will stand with Baba.
Baba is always right and Baba never goes wrong. We are coming to Nairobi, and Nairobi is not a march. We are coming to protest in Nairobi, and we are coming, the big of us, all of us from Kisumu. I'm telling all our comrades in Nairobi, be ready. We are going to join you.
Hapo kesho wafuasi hao wameandaa maombi katika uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga kabla ya kufunga safari ya kuelekea jijini.
We are saying as a people of Kisumu County, we will come to Nairobi.
Katika kaunti ya Migori hali haikuwa hali. Waandamanaji walifunga barabara kuu ya Migori kuelekea Isebania wakilalamikia gharama ya juu ya maisha.
Niko na njaa jameni, hata saa hii kuzaa siwezi zaa.
We are coming on Monday. We are going to remove you people from the State House.
Barabara hii ya kuelekea Sirare ikigeuzwa kuwa uwanja wa mpira huku maduka yakisalia kufungwa mchana kutwa. Katika kaunti ya Busia, wafuasi wa Azimio wa kaunti hiyo nao hawakuachwa nyuma. Walifurika barabarani za mji wa Busia.
Unga umepanda, bei ya mafuta ya kupika imepanda, mafuta ya kuendesha magari imepanda.
Mluya Busia analia, Mama Mutesa analia, Mama Mjaluo analia, Mama Muhindi analia.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.